Zitakazotumika kukarabati jumba la mikutano la KICC, huku mchakato wa serikali wa kutaka kubinafsisha jumba hilo ukisitishwa na mahakama. Akizungumza na wanahabari hii leo, msemaji mkuu wa serikali Isaac Mwaura ametetea vikali hatua ya serikali ya kutaka kubinafsisha jumba hilo, akidai ni njia moja ya serikali kusaka fedha, hasa wakati huu ambapo nchi inakumbwa na makali ya gharama ya maisha.
Huku mchakato wa mpango wa serikali wa kubinafsisha baadhi ya mashirika ya umma ikiwemo jumba la mikutano la kitaifa la Kenyatta KICC ukisitishwa na mahakama baada ya Jaji Chacha Mwita kuamuru kuwa baadhi ya masuala yaliyoibuliwa yalifaa yaangaziwe kisheria na kikatiba. Akizungumza na wanahabari, msemaji mkuu wa serikali Isaac Mwaura amesema kuwa sasa serikali imetenga shilingi bilioni 2 pesa zitakazotumika kukarabati jumba hilo.
Be reviewed. Now, this facility is actually iconic. All of us associate Nairobi with the tower that we are just in right now. So Kenya is not selling KICC. It's just to maximize the potential, the value, putting about 2 billion or so right now, and it's an ongoing process, an 11-year program that has been going on, so that then we can not just use this place for offices, we use it for investment and getting money for hotels.
Kwa mujibu wa Mwaura, serikali haina madhumuni yoyote ya kuongeza ushuru, kwani kwa sasa serikali inakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi na inaweza tu kupata fedha kupitia kukopa na utozaji ushuru.
Not our intention to increase more taxes to Kenyans. And please understand that the problem of Kenya is not taxes, it's public debt. The government is really trying very hard to contain the situation. But as you may be aware, because of the dollar rates by the Federal Reserve of America,
Serikali hata hivyo imesifia baadhi ya miradi katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya utalii. Aidha, serikali imefichua kuwa imepokea takriban milioni 650 kutoka sekta ya utalii. Kulingana na Mwaura, serikali imeelezea kuchoshwa na idara ya mahakama kwa kujaribu kusitisha miradi yake muhimu, hasa mradi wa nyumba za bei nafuu, akidai kuwa ufisadi umezuia ya serikali kwanza maendeleo kusudi, kwani baadhi ya kesi ambazo ziko kotini zimechochewa kisiasa.
Na akiamua kutumia koti kusambaratisha mipango ya serikali, ni mwananchi ambaye ataumia. Hivi vita ambavyo tunaviona vingine mahakamani ni vita vya kisiasa, na lazima kuwe na maridhiano, kwa sababu uamuzi ambao jaji anaufanya usiwe kwamba unatiliwa shaka eti kwa sababu unaegemea azimio la kundi fulani la kisiasa, ilmuradi kuhakikisha kwamba serikali haijaweza kufikia malengo yake kutokana na ruwaza yetu ya the plan.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Tusonga mbele, majambazi wamevaa